Natokea hii Malamba.
Oh, sawa. Karibu mama.
Nilikuja hapa kuonana na mchungaji siku ya Jumanne. Nilikuwa na matatizo ya uvimbe katika tumbo.
Hebu ongea tena kwa sauti.
Nilikuja hapa kuonana na mchungaji siku ya Jumanne. Maana kuna wenzangu walikuja wakasema basi twende pale. Kwa hiyo wakanikaribisha na mimi nikaja hapa nikapokelewa.
Sawa.
Nilikuwa kama nimeichanganyikiwa kwa sababu nilivyokuja nimeona watu wamekaa kwenye mstari. Kwa hiyo mimi hata sijui kama nao wanakuja kumwangalia mchungaji. Nikajikuta nanyanyuka naenda kuonana. Mchungaji akaniuliza, akamuuliza yule, umemruhusu huyo apite? Akasema yeye mwache tu aje. Kwa hivyo nikaja, akaniombea, nikaambiwa na changamoto ya uvimbe. Nikaenda hospitali. Yaani kila sehemu naona kama kuna mikwamo. Naenda Muhimbili, wanakataa kunipiga ultrasound wakati hela ninayo. Nikienda kwa madokta wanasema dawa tulizowapatia wenzako wamepona, alafu wewe hujapona. Kwa hivyo ukiambiwa operation
Uvimbe ulikuwaje? Ni uvimbe wa namna gani?
Uvimbe ulikuwa kama chungu maeneo ya tumbo.
Sasa.
Ukinishika ulikuwa mgumu. Kwa hivyo mgumu.
Yaani ukishika unasikia mgumu. Sawa?
Kwa hivyo nilipokuja hapa baada ya maombi nikaona tumbo langu limekuwa jepesi.
Uvimbe upo?
Uvimbe hakuna.
Jamani, sipige makofi vya Yesu, nampa makofi Yesu haya. Mama, labda hao hawajakusikia, rudia tena, umepona nini?
Uvimbe.
Nini? Rudia tena.
Uvimbe wa tumbo.
Jamani, simpigie Yesu makofi wewe. Kapona nini? Nini? Hivi kuna mtu ambaye alikuwa anashuhudia wewe ukiomba?
Be.
Kuna mtu alikuwa anashuhudia na wewe unaumwa vipi? Ulimshirikisha mtu ambaye wapo katikati hapo?
Wao wanajua. Dadangu pale Evelyn alikuwa anajua.
Hebu simama mama. Njoo hapo. Ulikuwa unamwona unaumwa uvimbe? Ah, nili mukati mwa Yesu. Ndikwino. Uvumbile tata. Uvumbile, uvumbile. Mama, huyu ulimshuhudia anapoumwa uvimbe?
Ndiyo, ni rafiki yangu wa karibu, kila siku alikuwa analalamika uvimbe na alishaenda Muhimbili, alikuwa ananiambia. Kwa hiyo kila hatua nilikuwa anaenda alikuwa ananishirikisha. Kwa hiyo ni kweli kabisa jamani, Mungu anatenda na Mungu anaokoa na Mungu anaponya.
Jamani, siupige makofi wewe.